Simba. Ili mzee Said
Kwanza mimi nataka niwaambieni.
unalifikishaje pengine bwana engineer,
Unajua nyinyi mnataka mimi bwana
rais wetu wa vilabu au mwenyekiti wetu wa vilabu na rais pia wa chama cha klabu ya Young Africa wana Wagalatia.
tatizo kubwa nyinyi waandishi wa habari mnataka kunikosanisha na yule mtoto. Mimi yule mtoto namheshimu sana. Alafu kuna tetesi nimezisikia yule kwenye mechi yetu ya Simba ya nyumbani atakuwa hayupo.
Kwa nini sasa nakatendo mwenyekiti?
Anaondoka anaenda zake huko wapi sijui Uingereza. Yeye ni mwanachama wa Liverpool na amepewa mwaliko na klabu ya Liverpool. Kwa habari nilizonazo za ndani za tetesi, hato kuwepo siku sisi tunavalishwa medali pale na anakimbia kuwavalisha wachezaji wa Simba.
Za tetesi hizo. Sawa. Lakini si mwenyekiti.
Sasa sasa sawa, mwenyekiti yeye anakuambia ana mwaliko Uingereza. Babu, hata kama ingekuwa mimi ningeondoka babu.
Lakini ukija kwa wakati uiheshimishe, unataka aiheshimishe angalau klabu yake.
We kuheshimisha nini? Wewe bwana, anakimbia yule anaenda zake kutoa medali.
Kwa hiyo ni mwaliko au anakimbia kwa sababu hataki kwenda
Yeye mwalikwa. Yeye kaalikwa na ametumiwa tiketi. Yaani kwa habari nilizonazo za undani, yule bwana anakwenda zake Uingereza, mechi ya Simba na Yanga, yani mechi ya Simba na Berkane ya marudiano hapa Dar es Salaam, yeye atakuwa hayupo.
za undani kidogo na Berkane. Amesafiri.
Amesafiri, kwa hiyo hatovalisha mchezaji. Waswahili mna mambo nyinyi. Tena akasema sintokuwepo. Anasema kabisa sintokuwepo.
Nasafiri
Nasafiri, siwezi kuwavalisha wachezaji.
80 natoka na mwaliko mkubwa mzito.
Kwani hata kasema 80? Hajasema 80.
Kwa hiyo hata samani hajatoa.
Atatoa, anakwambia mimi nimeondoka, nimealikwa na Liverpool. Na Liverpool yeye ni mwanachama na ni mwalikwa. Onyesha kule nzima na anaonyesha hivi. Yanga nao wanasema hata sisi tunataka tuta. Kinachozaliwa nini? Mechi ilivunjika, nani alipewa ubingwa? Alipewa Yanga. Kisa Simba wachezaji walitoka nje, walikanyaga nje ya pichi. Wametoka kwenda kunywa maji. Refa anamaliza mpira, wachezaji wa Yanga wako ndani. Ikaonekana Simba wamesusia pale pale. Biashara ikawa imeisha, Yanga bingwa. Sasa mimi nawashauri TFF wawapeleke pale Simba wakafanya taratibu zote kama walivyofanya Misri. Najua watanitukana na watanitoa hamnazo, lakini kuunusuru mpira wa Tanzania, wawachukue wale Simba wawapeleke pale wakawaapishe, wawape point 3, alafu wao waachane na Yanga, wasiwanyang'anye pointi wale, wasifanye kitu chochote. Hizo sijui zile zile pointi 3.
Wao wachukue tu pointi 3 wakabidhi Yanga na goli zao 3.
Wakiyaamsha sasa wayaamshe wao.
Lakini wao Yanga wanakuambia wako tayari hata kushuka daraja watoke, ila kucheza na Simba hawataki.
Kwani mimi ninavyowaambieni hawa ni Wagalatia, mnakataa? Mimi ninavyowaambieni Wagalatia, Wagalatia hawataki kushindwa, hawakubali.
Lakini si haki wanataka.
Haki ipi sasa?
Si iliweze kuzungumza ile la tarehe 8.
Haki ipi sasa? Wao wanataka nani atolewe pale? Au wanataka wao wapewe pointi 3?
Hawana imani na bodi ya ligi.
Hawana imani na bodi ya kaka.
Pili wanahitaji
Hapa tukisema tuongee mengi tutaongea mengine, tutakuja kuongea hayafai. Hivi vilabu vya Simba na Yanga ni kuviacha vilivyo, mambo yao wanayoyataka TFF wanayafanya. TFF kama baba wanakaa nayo kifuani, tuyaache.
ndio. Mama akatoa ndege baada ya Simba kufuzu kwenda fainali yake ya kwanza jijini Morocco. Amewagea ndege kuwa waende wakapambane ili watakapoenda kule au watakaporudi huku yaletwe matumaini ya kuonyesha au ya kupatikana ubingwa au walete huku ubingwa. Hili nalo nalizungumziaje kwa mama? Kwa sababu mama ana mapenzi, ana goli la mama, pia vilabu au timu ikifanya vizuri anatoa. Hii naona kwa mara ya pili. Sauzi alitoa ndege na hapa Morocco anatoa ndege. Hili nalizungumzia.
Mama, ukipitiwa na upepo wa mama, jua wewe unakaribia kwenda peponi.
Upepo wa mama.
Upepo wa mama, ukikupitia upepo wa mama, tena naongea kwa uchungu zaidi. Laiti kama ningelikuwa katika zile kamati, ningekuwa nahimiza vibaya sana sana. Mama anajitahidi kwa umama wake na uzazi wake, yani anajitahidi kuiletea taifa la Tanzania heshima.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mpira ukichukua ubingwa ni heshima, kwa sababu hata sisi tuliwahi kuchukua.
Sana.
Kwa kiongozi yupi wa nchi lazima utamtaja Dr. Samia Suluhu Hassan, lazima utamtaja rais wa Jamhuri ya Muungano. Na ndio maana unaona mama anajitahidi kwa kila hali, kul hali Kwa kwamba hawa hizi timu zangu na mimi zifikie. Lakini ndio haya ninayoyasema. Sisi hatutaki kubebeka, mama anatubeba lakini sisi hatutaki kubebeka. Vurugu ndio mtindo mmoja. Hivi mimi kwa mfano nikwambie, Yanga wakaleta timu wakacheza, watakuwa wameharibika nini? Mfano tu akasema bana haya bana yamekwisha, sisi tukaleta timu wakaja wakacheza.
Wao wanataka haki.
Haki gani?
Mpira watacheza huko, wanataka haki.
Haki gani? Haki nani? Wao wanataka watu wajiuzulu. Nani atakayejiuzulu? Wewe utoke kwenye chakula unaenda wapi? Hivi wewe na akili yako kabisa utoke kwenye ugali na jiuzulu mimi kwa jambo ambalo linalowezekana kuongeleka likaisha? Jambo gani ambalo linaloshindikana likaisha? Ndio maana unakuta mama anahangaika. Fikiria mama anatoa madege yake, anaacha kufanya biashara ya kubeba watu, anajali timu.
Anaijali timu
Haya, chukueni ndege hiyo, nendeni. Nendeni mkahangaike huko. Ndio mchango wangu mimi na kuhamasisha.
na kuhamasisha kabisa wananchi, viongozi tusimame kuwapa sapoti.
Bado na hela. Sasa mnataka mama wa watu wafanye nini? Aingie na aende akacheze mule mpira, mjue kwa kwamba Mama Samia naye kweli jamani sasa anataka naye kombe. Na mimi nakuhakikishia.
Naam.
Yaani mimi nakuhakikishia kama viongozi wa Simba watalikosa hili kombe mwaka huu, haina haja tena hata kupewa tena hata uongozi kokote kule duniani.
Naam. Mzee Saidi.
Akia Mungu vile.
Kabisa.
Sasa unampa kiongozi wa nini? Wote wale waondoke. Kama wanalikosa hili kombe, kuna haja gani hata ya kupewa uongozi hata wa nchi? Nyumbani kwako kule mnaenda kucheza patupu, kombe linakuja kutolewa hapa. Yaani Rais Mama Samia katoa ndege yake, alafu anachukua kombe anampa mtu mwingine. Bal fucking piga makofi wote pale, weka wote tena. Yani kama mimi pale napigiwa saluti, naambia huyu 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 huyu, kamata weka lock up. Hawana maana yoyote kwangu hao. Mimi kombe namkabidhi mtu mwingine. Ya nini pate upepo ule mama umpitie alafu aniite mzee, hebu njoo kae hapa. Kombe linaenda, naambia mama hao wote kamata hao. Wote hawa hapa mama, wote chukua hawa. Acha Mungu to hao wote hao.
Toa. Lakini si ndio mpira, ila ndio mchezo Mzee Saidi.
Nenda kawaweke lock up. Mchezo wa nini?
Huo ndio mchezo.
Mchezo wa nini?
Mchezo kuna mambo matatu.
Wewe mama anahangaika anatoa midege yake na kwenda, nyinyi mnashindwa kucheza. Nyinyi msicheze kwa nini? Kila siku mwe mnafungwa nyinyi.
Kwa ushauri wako, booster ya jana ya Pamba Jiji aliyoipanga Fadlu ndio aipange vile.
Ile booster, ile timu yote ni booster. Haina yani haina shida yoyote ile timu. Ni wao viongozi wenyewe kuweka akili zao zikae vizuri kwa kwamba tunahitaji kwenda kuchukua ule ubingwa. Wasilete mchezo wa kitotototo hapa. Tumewapa zamana Mangungu na wenzie. Mimi kuwekwa lock up sioni shida, waje wanikamate tu waweke lock up. Kwani kuna shida gani ndugu yangu? Hakuna shida yoyote, kamata weka lock up. Mzee kasema kwa kwamba kwa nini tukose ubingwa tukamatwe? Wakamatwe. Wana shida gani? Yaani tunakosaje ubingwa hapa kwa Mkapa? Yaani unakosa kabisa ubingwa kweli dege wale Warabu wale hey, wanapiga kelele kwenye ule uwanja wa marehemu. Tandalubeta ng'ombe za umali. Kamata wote wale, weka kwanza mpumzike. Nimechafua hela zangu. Marehemu Magufuli aliwaambia na wapeni hela zangu hizi, msiporudi na ushindi mtazitapika. Hawakurudi na ushindi kule.
Taarifa yako ilipita rasmi kupitia Chapesa.
Hawakurudi.
Taarifa yako ilipita rasmi kupitia Chapesa Media. Ulijaribu kumwomba na kumsisitiza sana naibu waziri Hamis Mwinjuma, mzee, nahitaji hii mechi ya fainali ije ichezeke.
Wa michezo. Alafu tunafungwa hapa. Hivi tunafungwaje hapa? Kama uwanja tumepewa na kakubali waziri wa michezo, afu tunapewa uwanja, anatupa uwanja. Si serikali ile imetupa uwanja.
Neno moja kwake waziri.
Mimi siwezi kumpa neno lolote waziri, mimi nawapa viongozi wa Simba.
Sasa sikasha kuandaa kile kitu pia na uwanja umesha, tulitakiwa twende Zanzibar.
Yeye kaishatupa neno kwangu mimi, kaishanijibu kwa kwamba mzee uwanja huu hapo. Neno la kuwapa ni viongozi wa Simba, watulize akili zao. Tunataka ubingwa. Tena sio tunaomba. Timu ile pale imekamilika kila idara.
Uongozi ulisimama na kupambana kwa haraka, uwanja uishe, inahitajika kombe.
Sasa mnataka kitu gani? Yaani wahakikishe kule wasifungwe magoli mengi na waje wapambane mpaka dakika ya mwisho tuchukue ubingwa. Tumechoka kuitwa vichwa vya mwenda wazimu. Kwa nini tuwe tunaitwa mwenda wazimu?
Hebu tafsiri kwanza, vichwa vya mwendawazimu unakuja kwa maana.
Si Mwinyi alituita sisi Simba, kama watu wa Simba hawajui.
Alikuwa na tafsiri na maana gani?
Si kila mmoja anakuja kunyoa kwenye kichwa cha mwenda wazimu, anajifunza kunyoa. Ndio maana yake.
Hata kama nataka kuwa fundi unakuja mzee Said.
Mimi nataka ninyoe kwa huyu hapa cha cha cha, kesho akija tena cha cha cha. Tumeshachoka hiyo habari. Tumekwenda fainali. Mimi Yanga siwalaumu, fainali yao ilikuwa ngumu, lakini walishinda goli moja kule. Na huku wao wanashangilia, wamesahau kama bado mpira haujaisha. Wamekaa kule wameshangilia, bado wana kiwewe kwa tumepata goli. Matokeo yake wanatwanga goli la pili. Nikaona Wagalatia wameng'oka hao.
Wakasema tunaenda kubadilisha. Kweli kule walienda wakabadilisha.
Matokeo yakaenda sawa.
Lakini kilichowanyima ubingwa ni sheria. Lakini ingekuwa kama sio sheria, Yanga angekuwa bingwa. Inaweza kalingana, lakini mimi bwana, mimi nasema yeye afuate mambo yake, asituvalishe. Mimi bwana nachosisitiza kwenye uongozi wa Simba Sports Club, yani wahakikishe wapambane vyovyote itakavyokuwa, kombe libaki.
Naam. Naam.
Full stop. Mama anajitahidi sana.
Safi.
Anajitahidi mno mama wa watu. Mnataka afanye nini? Mnataka afanye nini ubibi wa watu? Mama wa watu amesema mimi niko sawa, chukueni ndege. Na hela pengine anatoa kimya kimya, watu hawajui.
Goli lipo. Bado goli lipo.
Haya goli la mama lipo, anatoa hela.
Lipo, mzigo wa kutosha.
Mnataka nini? Hebu mvalisheni mama joho na yeye ajisikie raha kwa kwamba mimi ni kiongozi wa Tanzania. Katika maisha yangu niliwahi kuleta kombe fulani, nilisimamia katika masimamizi yangu. Tuache kujadili jadili vitu ambavyo havitusaidii. Tujadili vitu ambavyo vipo karibu na sisi. Kama vile mpira, tunajadili vitu ambavyo havipo, havitusaidii chochote. Si kazi yetu kujadili. Ukiingia kwenye mitandao matusi. Sasa mnatukanana, inawasaidieni nini? Vinywa vya Mwenyezi Mungu. Hebu mule kwenye mitandao mnapoingia, basi wewe ukicomment sema mtume msaidie huyu bwana aache haya mambo. Hata kama ni Mkristo sema bwana, bwana kwa jina la Yesu kemea huyu bwana asiongee maneno haya.
Unakemea yale madhaifu yaliyokuwepo.
Lakini sasa kila siku matusi, mama wa watu wanahangaika. Hebu fikiria, katoa ndege mara ngapi?
Mara nyingi
Yanga wameenda kule wamepewa ndege.
wamevua ndege.
Yanga kila wanapokwenda wamepewa ndege. Kaona Simba na wenyewe wamejikusanya kusanya, haya chukueni madege hayo mwende. Kwani akisema mimi sitoi?
Hawezi kumlazimisha, ila ni mapenzi yake.
Sasa lakini mama kwa mapenzi yake ya dhati kutoka ndani ya moyo wake, chukueni ndege mwende. Sasa mama kama huyu simuombee kwa sababu gani kwa Mwenyezi Mungu? Anakosa gani huyu mama? Watu wanawalea vizuri lakini watu hawaleleki. Hawataki hata kusikia. Mnataka nini? Mnataka vibao? Mjue kwa huyu mama anawaleeni. Inakela babu. Mimi nawasisitiza sana viongozi wa Simba. Mimi sina masiala. Kweli kabisa.
Naam.
Yaani mimi Simba wakichukua ubingwa huu wa Afrika, sisi ndo tunakuwa wa kwanza.
Naam.
Basi kwani mimi napata nini? Mimi napata kufurahi. Wewe mimi
Angalau ile tuliyokuwa ya Zanzibar, Mzee Saidi niko pembeni.
wao hawa wasinagogi hawa masinagogi hawa wanaonizomea mimi hao, haki ya Mungu na mtume wote watanyamaza.
Hawaelewi. Ni kweli.
Nilisema Kalabwa bonge la beki huyo hapo.
Jana kaupiga mwingi.
Bana wewe achana na hiyo habari. Mimi sipepesagi macho. Mama huyo hapo, mama wa watu. Mimi niliwahi kumwambia mtu hapa, nikamwambia hapa sasa hivi mambo safi. Mama hana shida na mtu, hana ugomvi na mtu, kalichokoze mwenyewe la kulichokoza, kalilete la kulileta.
Kwa hiyo sasa hivi una matumaini ya kutosha na klabu yako.
Tena makubwa mno kwa huyu mama, kwa sababu kila sehemu anagusa.
Safi kabisa. Ndio.
Mnataka aguseje? Mnamwambia maneno ya ovyo kama mama ka watu kapo tu. Unakuta kama jitanda na ule ushungi wake mpaka unakaonea huruma. Huyu mama tabu yote yeye anaipatia nini? Ana watoto yule, na watoto wanaona kwa mama yao anahangaika, alafu wewe unashindwa kumthamini mtu kama yule pale.
Ndio.
Natakiwa yule mama athaminiwe. Tena kama Simba wanachukua ubingwa, wanatakiwa wajenge sanamu la yule mama pale klabuni, kumbukumbu liwekwe pale, na hii usifute, ipeleke hivyo hivyo wakaione watu wa sinagogi waanze kutukana.
Kawekwe pale Msimbazi. Au alikuwa Bunju.
Si kawaida yao kutukana.
Umepokea kile. Ila wewe
Mama huyu hapa katoa, akawapeni ndege, mmeenda mmerudi, mmekuja mmelikunguta hapa, mama kasimamia, mmepata hela. Shida yenu nini sasa mnataka? Wajengeni sanamu pale. Na mimi kama ninachukua kombe nitapiga kelele mpaka sanamu litajengwa pale. Na nitamwambia mama kama hawataki wenyewe, waambie tu wewe mwenyewe kwa hela yako ujenge pale. Kwani mama ana shida gani sana? Jenga tu pale sanamu lake pale basi. Tena amelishikilia kombe.
tunamuona
Sasa kumbe mama huyu hapo, kumbukumbu ya vizazi vinavyokuja kama sanamu la Mwalimu Nyerere.
linatengezwa ni historia.
Historia, timu ya kwanza kuleta bakuli na mama akiwepo madarakani ndio huyo hapa.
Mzee Saidi.
Sanamu likawekwa hapa. Naam shehe.
Jana tunaona tunamaliza na ile Kamara pin clean sheet yake imepotea.
Imepotea.
Jana goli anayerudisha Pamba, iliyorudishwa na Pamba, Pin Kamara halikuwa amekaa mtu mwenye unyo.
Sio limerudishwa.
Limefungwa.
Lililofungwa na Pamba.
Na Pamba.
Alikuwa binafsi hakujisikia faraja baada ile kufungwa lile goli.
Unajua, ngoja nikwambie hili leo tena umenigusia pazuri sana. Watu wengi wanambeza sana Kamara.
Kwa nini? Na wakati ukiangalia clean sheet ndio inaonekana yeye mwongozaji.
Sisi sasa wewe kama umemtukana Jean Shani Ahoua, utashindwa kumtukana Kamara?
Diarra yuko nyuma.
Au utashindwa kumbeza Kamara? Kama Ahoua mmemtukana kakosa goli, utashindwa kumbeza Kamara kafungwa goli la bahati mbaya? Nakuuliza wewe, itashindikana? Shani Ahoua amekosa goli kule, kapigia mguu unaomuuma. Jean Shani Ahoua amebebwa, anapelekwa nje, anaomba sabu. Kocha anageuka, ndamkimtoa huyu nitamweka nani? Kocha anambembeleza, endelea. Leo anapiga mpira kwa mguu mbovu ule pale, mmemlazimisha nyinyi acheze. Leo mnamuona nyinyi mbaya, kakosa goli, matusi.
Wanamtukana.
Mtu mzima na akili zake anamtukana, alafu ukiwaambia sasa mnamtukania nini, anakuambia ndo mpira. Mpira wa kutukanana. Mpira gani?
Na wakati mpira kuelimisha.
Sasa ndio Kamara yule pale. Lazima anyongee. Lazima ana malengo yake. Kaka, nimeshakwambia wachezaji wengi wanaotoka nje kuja kucheza Tanzania wana malengo yao.
Hawataki kuharibu zile CV. Wanajenga CV ili waende ili wakazitumie.
Hawataki kuwa, yani wanajenga CV zao ili akitoka pale anakwenda kupata timu, anapata ulaji wa maana.
Sawa.
Wewe si unamuona Mayele?
Ndio.
Mayele yuko wapi?
Yuko piramidi.
Katokea wapi?
Tokea Yanga.
Nani alikuwa anamjua?
Hakuna.
Sasa Yanga si ndio amemuibia?
Tengeza jina hapo Yanga. Na ule ushangiliaji wako Mzee Said ulikuwa unaumia sana.
Katengeneza jina Yanga. Ah, sana kwanza bora alivyoondoka.
Lakini tunamtaka sasa arudi.
Mimi nataka arudi Simba, sio arudi Yanga.
Umwambie Jeruti bwana arudi.
Na mimi sina wabembeleza Jeruti. Jeruti wamesema wana uwezo wa kuchukua mchezaji wa aina yote. Wapige hodi pale Piramidi, walete kile kifaa. Alafu kile kifaa kikija hapa juu anasimama yeye, hapa chini Jean Shani Ahoua, hapa Fernandes Mavambo.
Kwa hiyo utahitaji ushangiliaji ule ule ubadili.
Ule ule, au sibadili.
Ili uweze upande wa pili ajisikie.
Ule ule. Alafu upande wa pili umeshagongwa, alafu upande wa pili naambia tikisa kapang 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 kang. Wewe bwana wewe, ule ushangiliaji. Wao walikujaga Warundi hapo, tukawauliza ule ushangiliaji gani, wakasema ule ni muda kwa kikwao, ule ni muda kwa muda huu.
Eh bwana. Muda. Kwa hiyo
Sasa nikamwambia na ule kutikisa, akasema muda ule ukiisha anafurahi anatikisika.
unatoa ile uvivu vivu kidogo.
Nilitoa hapo wale Warundi wale Wakongomani walikuwa wanaongea pale, walikuwepo na watu wa Yanga. Niliondoka bila kuaga, nilikata kona huyo, nikasema
Ukoona Galatia utatengeza kesi hapa.
kajua hawa wataanza kunisumbua, watajisifia sana. Kwa hiyo all is all, niseme na Kiingereza, sisi all is all tunahitaji kombe lije Tanzania, full stop.
All
Mama anatusapoti na sisi tunatakiwa tumjali mama. Hivi mtu anayekusapoti wewe unasemaje? Ukisapotiwa na wewe na wewe umsapoti.
msupport. Ndio. Onyesha njia na wewe.
Kwa hiyo mama ametuonyesha njia, sisi tunatakiwa tumjibu kwa vitendo.
Tuonyeshe njia zaidi ya ile tuliyozoea.
Tumuonyeshe zaidi kwa kwamba hii miaka yako uliyokaa hapa ukiongeza zaidi ya miaka tutazidi kunufaika kwako wewe.
Tutazidi kunufaika.
Ndio tunatakiwa tumuonyeshe hivyo. Sio mama tena anakwenda pale, captain anatoka pale ana nywele za singa singa. Pale anatakiwa atokee captain ana nywele za kipilipili. Ndio anageuka na linyanyua pale, alafu mama anamtizama. Sio mama anamtizama mtu mwenye nywele za singa singa bwana, mimi hata mimi mwenyewe sikubali bwana. Haki ya Mungu vile.
Kwa hiyo hitaji ile
Hiyo hii aini haiwezekani hiyo. Hiyo haiwezekani. Nimeongea na mzee Dalali ananiambia kombe linabaki. Nimeongea na mzee Nimeongea na mzee Dalali ananiambia kombe halitoki, lipo hapa hapa.
halitoki. Lipo.
Na kuhakikishia mimi mzee Dalali. Nikamwambia nashukuru baba mzee Dalali. Mimi naongea nao.
Ndio.
Baadhi ya viongozi wakitaka kuongea na mimi naongea nao. Wanaokataa wakatae, lakini mimi msumari nitapeleka.
Huna baya.
Mimi sina shida. Yaani mimi kwenye Simba sikutukani. Sikwambii maneno ya ovyo, sikuvurugi. Ila mimi tutavurugana usipoitengeneza Simba, usipoiletea mafanikio. Juzi hapo ametafuta mapesa chungu mzima, nimewasifia. Sasa nataka walete kombe tuendeleze sifa. Na mama pale, yani yule pale, si unaona kawapa ndege. Naye anataka sifa mama. Kwa nchi yangu mimi niliisimamia ilipata ubingwa. Wewe unafikiri anatoa kwa sababu gani?
Ana mapenzi.
Ana mapenzi, anahitaji na yeye sifa, asifiwe.
Anayotia sifa iweze kuwepo ya kutosha.
Sasa kumbe
Mzee Saidi, tumalize na hili. Kuna shabiki wako mmoja mfukonyuku huyo.
anasemaje?
Anasema bwana, Mimi nahitaji Mzee Saidi anitajie kwa Kiingereza ile alizeti inaitwaje?
Coconut. Sasa umeshamaliza.
Inaitwa?
Coconut. Eh bwana, si umesikia bwana, hata mbona mbea. Alizeti kwa Kiingereza coconut. Basi kwisha.
Na sunflower inaitwaje?
Sunflower ndo nini? Ah, sunflower mimi sijui. Mimi najua kwa wewe afu wewe nataka kunitoa. Coconut ndio alizeti. Mtu yoyote muulize anajua. Hata wewe anasema eti king, si ndio alizeti.
Kwa Kiingereza.
Hata wewe unaniambia sunflower, sunflower si mafuta hayo sijui. Mafuta ya kwenye makopo hayo. Oh, vipi bwana?
Bwana, hii ni Chapesa Media, mimi ndio Chapesa, tunawakilisha na Mzee Saidi. Hivyo ndio ndivyo tunavyohitimisha leo hii.